Hiyo hao tunataka uwajue kwa majina. Usiende kule kijijini kule unakukuruka na kijiji kizima, utakuwa ni mpana kiasi gani? Yaani wewe unataka hapa wewe uchukue kijiji chote hapa, wamekuja pale mvuu bin mvuu, wewe unawabeba wote wewe. Hapa ukienda kwenye kijiji chako afisa ugani, mtendaji wa kijiji, tafuta watu ambao wako tayari basi. Hata Mungu anapotafuta watu wa kufanya nao kazi, hatafuti kila mtu, anatafuta watu ambao wako tayari. Wako 10, beba hao 10 nende nao. Ndio formula utakayokwenda na. Ukienda hapa mkuu, tukasema kila mwana Kisarawe, kila mwana kijiji, kila mwana kata aende akalime pamba. Oh. Kuna watu wengine wanakuja pale wanataka kujiandikisha pale, wana mashamba yao ya ufuta, wanataka wachukue hizi sumu wapeleke kule kwenye mashamba ya ufuta. Kuna watu wamekuja pale wanataka kupiga deal, wachukue carton pale wapeleke mnadani. Tumekuwa na matatizo mengi sana, vijana wetu wengine wamepata msukosuko. Mheshimiwa Hussein Bashe ameunda tume maalum ya kufuatia mambo mawili: bomba hizi hapa, pili ya kufuatia viua wadudu, yani viuatilifu hapa. Hiyo tu, akasema hiyo mnifanyie kazi hiyo tu, na inazunguka inazunguka kwa Tanzania nzima inafuatilia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameunderscore kitu muhimu sana. Kama hii benchi ni vijana wadogo kama hao wapigwe bangili hapo. Akuiba lakini amekuwa loose. Katoa hapa maboksi yameondoka. Hajui nani alichukua, hajui nani alisaini, hajui utaratibu uliokwenda pale. Unisikize vizuri afisa ugani. Pale tukileta mabomba hapa, hairuhusiwi kuuza mabomba. Tukileta sumu pale, hairuhusiwi kuuza sumu. Tukileta mbegu pale, hairuhusiwi kumpa mtu akaenda kukamua mbegu. Zote zinakwenda kwa walengwa. Anayepokea sumu zile na bomba zile, kama kuna AMCOS, mwenyekiti wa AMCOS na katibu wake wa AMCOS, anayethibitisha kwamba ni kweli hizi bomba zimeingia hapa na hizi sumu zimeingia hapa na hizi mbegu zimeingia hapa, ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Ndio anasema naam, sisi tumeziona hizi mbegu zimekuja hapa. Sasa msikize vizuri. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji akishapokea pale, atakayesema ni kweli huyu mkulima yuko kwenye kata yangu hapa au yuko kwenye kijiji changu, au ni mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ndiye atakayekusaidia kutengeneza hata orodha ya watu ambao wanalima pamba katika kitongoji chake. Structure ya local government mkurugenzi anaifahamu, mkuu wa wilaya anaifahamu, iko vizuri sana. Inakwenda pale mpaka pale chini kwenye kitongoji pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mtu ambaye tumeongopa hapa tukasema tunaikataa, atakubishia atakwambia mwongo, ni mwenyekiti wa kitongoji. Afisa mtendaji, nisikilize vizuri. Afisa ugani, unisikilize vizuri. Huyo mtu huyo ndiye atakayekusaidia sana katika kazi zako, kwa sababu yote kwa yote hao wengine wote watapita pale, wanaweza kufanya vitu vya ajabu, lakini atakayewajibishwa pale ni afisa ugani. Yeye ndiye mtaalamu wetu, ndiye anajua hizi habari, ndio maana umeita hapo. Ni mtendaji wa kijiji, ni mtendaji wa kata, yeye ndiye yuko pale. Mtendaji wa kata ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama, kamanda pale, mtendaji wa kata. Na siku hizi mna polisi jamii wanakwenda na kila kata. Sasa hivi tunajitahidi, mnafanya kazi nzuri sana kule. Kuna kila kata unakuta na polisi wake amekaa kule ili nini, pakitokea matatizo sukuma ndani huko huko, wala usikimbilie huku huku juu huku huku, ni mbali sana. Tabanana kule mnakuwa na sera ya mbanano. Zimekuja mbegu hapa kiasi hiki, ziko hapa, wanasema ziko hapa, hana majina, hana idadi, hajui eka zinazolimwa, hajui alichukua ni nani. Ukimuuliza anasema ziko hapa hapa.
Sana sana anavizia mvua zikinyesha, sana ni upande wa pili wa ule mto kule, kwa vile anajua hamwezi kwenda kule. Alafu baadaye mkienda kuuliza sasa, wewe ulisema ng'ambo ya mto kule ni wapi hapa? Wakati huo sasa pamba imeshalimwa, haikulimwa bana. Kwa hiyo tunakuwa na sera za mbanano hapa. Tunasema maneno haya kwa sababu yametokea katika wilaya nyingine, hatutaki yatokee hapa Kisarawe. Iwe kwenye vishikwambi vilivyotolewa na serikali, kazi yake ni hiyo, ni kuweka takwimu mle ndani, wajue kwa majina. Hatutakulaumu sisi tukikuta na idadi ndogo, tutakulaumu ukiwa na idadi ndogo au idadi kubwa, lakini hujui mbegu zimekwenda wapi, hujui hapa bomba zimekwenda wapi, hujui hapa sumu zimechukuliwa makatoni zimekwenda wapi. Unakwenda pale kijijini, mnaita pale, mkutano unapigwa pale, anaita mwenyekiti wa kijiji anawatangazia, utafikiri mkutano wa TASAF. Njooni, wanatoka kijiji kizima, waliolipa pamba, wasiolipa pamba, wewe unabandika, unabandika, unawapa, unawapa, wanachukua sumu wanakwenda. Sasa wale waliolima kweli pamba genuine kabisa, wakija hapo wanakutana na hao ambao hawakulima, wakuu dada, msikize vizuri. Wakikutana nao wale hawana wajibu, hawawajibiki mahali popote. Uliza sasa inakuwaje hapa? Anakwambia piga pasu pasu, piga pasu pasu. Kuna mkulima hapa anayekatana, anaambia chukua chupa moja, anaweza akatukana pale. Nyinyi mmenihamasisha hapa. Alikuja mkuu wa wilaya, alikuja mkurugenzi, amekuja na balozi, wamekuja watendaji hapa, wamekwenda kule, wametuambia tulime pamba, tumesikiliza hapa. Haya yote tulioambiwa hapa. Sasa hivi tunaambiwa eti tuchukue chupa moja, na mimi ninaikataa. Ukiuliza sumu ziko hapo, nasema nimeangalia wananchi na kina nani sijui. Tunza kumbukumbu vizuri, itakuja kuwatolea hao wote. Mkuu hapa, ukikuta mtu hapa hajui mbegu zimekwenda wapi, hapa ukikuta mataga hajui zimekwenda wapi, mbegu zimekwenda wapi, hapa sumu zimepiga bangili sukuma ndani. Sasa utafanyaje kamanda? Wewe kazi yako ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Zimechukuliwa, zimekwenda. Na DC, hizi bomba ni za kwako, hizi hapa sumu ni za kwako, mbegu ni za kwako mkurugenzi. Zikija hapa mimi nikishawaambia nikawaambia nimemkabidhi Beatrice na Petro Magoti, wanajua hizo ziko salama kwa sababu ni serikali. Yeye akishakabidhiwa atawakabidhi nyinyi, kwa sababu DC naye equally ni ofisi nyingine zitashukia kwako, zitakwenda kule. Wewe umepokea pale, una kumbukumbu. Wakija pale wanakuzubasha, hey, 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 hey. Wewe unaona nikubali aishi. Huko nyuma Magoti anaingia, huku na Beatrice anaingia. Umempa nani? Ah, niliwapa wananchi. Nani ulimgawia? Lazima ujue takwimu zao, idadi yao na nani waliobeba. Na amesema vizuri sana Dr. Magoti hapa, kitakacholeta shida hapa, na Beatrice umesema vitu vinavyofunga watu ni hivi vitu vinavyotolewa bure, hivyo ndio huwa vinafunga watu sana. Sasa hebu angalia vijana wazuri kama hao, hebu angalia hapa watu wazuri namna hii, alafu unakuta umepigwa bangili hapa, ule nyumbani umeacha watoto wakibaki wanabaki wanaangalia ukuta hivi.